Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Maaskofu wa kanisa Katoliki kutoka kote nchini wamewaonya wanasiasa dhidi ya kampeni za mapema. Wamekariri kuwa taifa lipo pabaya haswa katika sekta za elimu, afya, ukosefu wa ajira na ufisadi uliokithiri. Wakizungumza jijini Mombasa wakati wa kuanza kwa msimu wa Kwaresma, maaskofu hao walioongozwa na maaskofu wakuu Martin Kivuva, Anthony Muheria na Maurice Muhatia wametaka serikali kutoyafumbia macho maswala haya. Tobias Chanji anaarifu.
Katika taarifa yenye maswala 10 mazito waliosoma kwa vyombo vya habari, maaskofu wakuu watatu Martin Kivuva wa jimbo la Mombasa, Anthony Muheria wa Nyeri na Maurice Muhatia wa Kisumu wamesema kuwa taifa linakumbwa na changamoto kuu nzito na kuwa serikali inafaa kujitahidi kusuluhisha badala ya kujikita na kampeni za mapema.
Corruption remains one of the most insidious challenges undermining our national progress and eroding public trust in our institutions. Despite promises of reform, corruption continues to infiltrate the national county levels.
We therefore request for a review of the Health Act. The haphazardly coordinated health sector is too dangerous and a threat to a healthy Kenyan population.
Waliongeza kuwa kuna ongezeko la visa vya utekaji nyara na mauaji bila kuzingatia haki za binadamu. Kwa mjibu wao, haki imekosekana kwa waathiriwa ilhali wahusika hawajachukuliwa hatua yoyote.
The Kenya we desire is a nation that is led by honest, selfless leadership who upholds the sanctity of life and the dignity of every human being, ensuring every citizen, especially the poor, lives freely and securely.
We join hands with all Christian churches and all the faith groups who are committed to defending the dignity of the human person and the rights of all citizens.
Kuhusu vijana, Askofu Mkuu Muheria ameongeza kuwa ni wakati wa vijana kujihusisha katika masuala ya maendeleo ya nchi na wakati huo huo kutaka kusitishwa kwa mapigano katika mataifa ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Sudan Kusini, Sudan, Gaza na Ukraine.
We ought to create an environment where fresh ideas and innovative solutions flourish by valuing and providing our young people with the tools they need to succeed.
In order to invoke God's mercy on our country and peace in the world, especially in the DRC, Sudan, South Sudan, Ukraine, and Gaza, and other regions.
Walisema haya katika bustani ya Mama Ngina jijini Mombasa wakati wa ukaribisho wa siku 40 za Kwaresma, maudhui ya mwaka huu yakiwa Kenya Tuitakayo. Kwaresma ni kipindi cha msimu wa maombi, hisani na mfungo kinachoanza Jumatano ya Majivu na kuendelea hadi Pasaka. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.